Mambo vipi Tanzania, habari za wakati huu, na kukaribisha sana katika kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu chini ya udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Nitakuwepo hapa katika dakika hizi 30 za kujuza mambo mengi ya urembo pamoja na utanashati. Grace Products Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa vipodozi vya asili ambapo wanapatikana Tanzania nzima. Unaweza ukafika kwenye maduka yote ya vipodozi pamoja na maduka ya dawa, utapata bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa. Kiofisi wanapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 1 jioni. Wako pale, fika kwa ajili ya ushauri, maoni, lakini pia kama ukitaka kununua bidhaa hizi utazipata pale kwa bei nafuu kabisa. Siku hii ya leo utakuwa nami Freedom Dickson Leoko kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Nimekuandalia mambo mengi sana, kama unavyoona niko kimtaa mtaa. Kwa hiyo tegemea mambo mengi sana kutoka mtaani. Endelea tu kuangalia kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu.
Mapenzi ya kweli huanzia kwako mwenyewe na baadaye kwa wengine. Onyesha mapenzi ya dhati kwa ngozi na nywele zako kwa kutumia vipodozi asilia na visivyo na kemikali. Grace Natural Products inakupatia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardner, sabuni ya kuogea Zoazoa Manjano, Organic Zoazoa Lotion, Herbal Shampoo and Conditioner, Baby Gardner. Zote hizi zimetengenezwa kwa vitu asili kama avocado, vitunguu swaumu, aloe vera na mazao ya nyuki. Hii inakuhakikishia ngozi nyororo na nywele zenye afya wakati wote. Grace Natural Products wanapatikana Ilala Boma, jengo la Mwalimu, ghorofa ya kwanza, au piga 0758 99 99 93.
Mtazamaji wa kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu, siku hii ya leo unaweza ukashangaa jamaa yuko maeneo gani? Nimefika maeneo ya Banana Ukonga. Ukonga Banana ndipo sehemu ambapo nimefika, na kilichonivutia zaidi ni hapa ambapo unapaona. Nilikuwa tu katika pitapita zangu nikaona sehemu hii kama unavyoiona imeandikwa Zoa Zoa ipo hapa, ndo ambapo kilichonivutia nikataka kujua, je, kilichoandikwa na ndani ndicho kipo hivyo? Sasa moja kwa moja nataka nikakuonyeshe vitu gani ambavyo vinapatikana hapa. Zoa Zoa ipo kweli au tunakuwa tunadanganya danganya? Ungana nami katika kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu, twende ndani. Kama nilivyokujuza mtazamaji wa kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu, leo niko Ukonga Banana. Hapa ndipo ambapo nimevutiwa na moja kwa moja kuingia katika kibanda hiki ambacho kinauza bidhaa bora za Grace, na nimekutana na mwenyeji wangu ambaye yeye nataka kufahamu mawili matatu kutoka kwake, halafu then atakuelewesha na wewe kipi cha kufanya ili uwe mtumiaji mzuri wa bidhaa hizi za Grace Products. Dada, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Gladys Mujungi.
Gladys. Habari za wakati huu?
Salama tu.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Hivi niambie kwanza, wazo kamili la kuuza bidhaa hizi za Grace lilitoka wapi?
Wazo la kuuza bidhaa za Grace imetokana labda na ile kuona, yaani tuseme majirani, watu, nasikia wanasema mwanangu alikuwa na vipele, alikuwa na nini, nimetumia mafuta ya Baby Grace na sabuni, naona mwanangu ngozi yake imerudi katika hali yake ya kawaida. Alafu pili, ile ni watu wanapata hizi bidhaa za Grace, afu wanasema mbona haijanisaidia, nifanya nini? Kwa ile watu nakuta anapata bidhaa feki. Imeandikwa kabisa Grace, lakini kumbe sio ya Grace. Kwa hiyo tukasema labda tungefanya kufungua sehemu ili tuwe tunawapatia watu bidhaa original za Grace, kuliko mtu akipata mtaani inakuwa sio ya Grace, afu mwisho inakuja kuwa lawama kwa Grace, kumbe sio original.
Okay. Kwa hiyo watu wakija hapa dukani kwako wanapata bidhaa za Grace ambazo ziko original kabisa.
Sawa kabisa.
Okay. Sasa nataka kufahamu kwanza, wewe mwenyewe ni mtumiaji mzuri wa bidhaa hizi za Grace?
Mtumiaji mzuri kabisa.
Niambie bidhaa gani ambazo unapenda kuzitumia?
Bidhaa napenda kutumia mimi ni sabuni ya Zoazoa manjano, natumia na losheni pia, natumia shampoo na mafuta ya nywele.
Kuna tatizo lolote ambalo lilikuwepo linakutatiza labda la ngozi ambalo likakusababisha na wewe uwe mtumiaji wa bidhaa za Grace?
Tatizo la ngozi ambalo linanitatiza mimi tuseme ilikuwa ni chunusi na mafuta mengi usoni.
Na bidhaa gani ambazo ulizitumia kwa ajili ya kukomesha hilo tatizo?
Bidhaa ambayo nilitumia mimi kwa ajili ya kukomesha hilo tatizo nilitumia hii losheni ya asali, nazi, tango na parachichi.
Zoa Zoa Lotion.
Zoa Zoa losheni.
Okay. Pamoja na nini kingine?
Pamoja na sabuni.
Na baada ya kutumia, baada ya muda gani ukapata matokeo yale ambayo ukasema yes, hapa ndipo ambapo nilikuwa nataka ngozi yangu iwe?
Baada ya kama wiki moja nikaanza kuona mabadiliko, nikasema yes, kumbe hii inanifaa.
Kuna muitikio mkubwa au muitikio mdogo katika watumiaji wa bidhaa hizi za Grace?
Mwitikio ninao mkubwa kusema kweli, tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo mtu alikuwa haelewi. Unapomwambia Grace labda Zoa Zoa, watu wengine walikuwa hawajui kama ni vitu asilia ni nini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unamuelewesha mtu anaelewa.
Na katika hao watumiaji wa bidhaa za Grace au wateja wako wakuu ni wakina nani hasa? Wanawake, wanaume, watoto?
Watumiaji wakuu tuseme ni wanawake.
Na wengi ndo ambao wanakuja kwenye duka lako.
Wengi ndio ambao wanakuja.
Katika bidhaa hizi zote za Grace, niambie, lazima utakuwa una ile choice ambayo wewe mwenyewe unasema hii, yani lazima ninapoenda mahali popote lazima iwe kwenye begi langu, au lazima popote ninapoenda niitafute hii kwa ajili ya kuitumia.
Yaani kwenye hivyo vitu sabuni na losheni havikosi kwenye pochi.
Hivyo vitu lazima viwe.
Havikosi yani.
Kwa nini?
Yaani basi muda mwingine naweza nikawa labda nimetoka jasho sana, nimefanyaje, kwa hiyo nanawa uso vizuri na kaosha na paka losheni yangu kama kawaida.
Mwanzoni nimesikia kwamba unasema ulikuwepo na tatizo la mafuta kwenye uso, ukatumia bidhaa hiyo ya Zoa Zoa pamoja na sabuni na vikakusaidia. Hivi unaweza ukamwambia mtazamaji kumbe kuna tofauti ya bidhaa za Grace, kwamba nyingine unatumia mwilini lakini nyingine unatumia usoni, na nyingine unaweza ukawa unatumia mtu mwenye ngozi kavu, na nyingine unaweza ukawa unatumia mtu mwenye ngozi ya mafuta.
Ndio.
Okay, na utumiaji wake huwa upoje?
Utumiaji wake kwa mfano hii losheni ya asali ya Zoa Zoa pia hii anatumia mtu mwenye ngozi ya mafuta kama ya kwangu.
Ya Zoa Zoa. Okay.
Lakini hii Zoa Zoa Honey anatumia mtu mwenye ngozi kavu.
Urembo mara nyingi umekuwepo ukizungumziwa pamoja na utanashati. Ukizungumzia vitu hivyo, wengi wamekuwa wakijikita moja kwa moja kwamba hili ni swala la wanawake tu. Sasa nataka uwaambie wanaume kwamba bidhaa hizi za Grace wanaweza na wenyewe pia wakatumia,
Wanatumia, tunatumia jinsia zote, wanawake na wanaume.
na shampoo pia.
Na shampoo pia anatumia.
Maana wanaume shampoo wao wanaiogopa kwa sababu wanajua iko kwa ajili ya matumizi ya mwanamke peke yake.
Wanaiogopa hasa, lakini mtu unamwambia anatumia kwa ajili ya kuoshea nywele zake, baada ya hapo anapaka mafuta yale ya nywele.
Hivi niambie, katika utumiaji wako wa shampoo, hasa kwa yule ambaye hajawahi kutumia kabisa, unaweza ukamwambia kwamba shampoo hii ya Grace na shampoo zingine kuna utofauti gani hasa ambao umepata kuona?
Kuna utofauti mkubwa sana.
Okay.
Kwa sababu kwanza inajaza nywele, inang'arisha, inafanya nywele zisikatike. Mwanzoni nywele zangu huwa zinakatika kweli kweli, lakini sasa hivi naona imekaa katika hali ya usawa.
Ulishawahi kukutana na mtu yoyote ambaye ana tatizo kubwa la ngozi ambaye akatumia bidhaa hizi za Grace na moja kwa moja matokeo yake yakawa mazuri?
Ndio.
Ilikuwa tatizo gani?
Ilikuwa ni tatizo la yani usoni, anatoka vitu kama majipu majipu fulani anatoa usaha.
Sawa.
Yule alikuja hapa tukampatia Zoa Zoa sabuni, tukampatia Zoa Zoa losheni, tukampatia na ile scrub. Sasa hivi anaendelea vizuri. Ninachoshauri mimi kutokana na hivi vipodozi vya Grace ni kwamba Grace Zoa Zoa inaweka ngozi yako kwa yani original. Ni original, yani unatumia, unang'aa, unakuwa soft, lakini ngozi yako inabaki katika hali yake ile ile bila kuiweka wekundu wekundu ule, weusi weusi, mabakabaka, hapana. Unakuwa tu vizuri.
Kama utakuwa umemsikia vizuri kabisa, anazidi kukusisitiza wewe mtazamaji, fanya hima upate kutumia vipodozi hivi bora vya Grace ambavyo vinapatikana Tanzania nzima kwa bei nafuu. Mtanzania yoyote yule anaweza akavimudu vipodozi hivi. Wanapatikana Tanzania nzima, lakini kiofisi Wako pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni huwa wako wazi kwa ushauri, maoni, lakini pia kama unataka kununua bidhaa unaweza ukazipata pale. Kwa yule ambaye anataka kufika hapa moja kwa moja, ajui location hii hapa, unaweza ukamsaidia vipi?
Tupo Banana, nyuma ya kituo cha kwenda mjini.
Kwa hiyo akifika hapa anapata bidhaa zote bora na bidhaa original za Grace.
Anapata vyote na original.
Kutokana na hivyo ambavyo umevisikia kwa dada, unaweza ukafika hapa moja kwa moja ukapata bidhaa zote za Grace kwa bei nafuu zaidi. Lakini pia kuna shughuli zingine ambazo wanazifanya. Ukifika hapa utapata kuhudumiwa pia, sio vipodozi peke yake vya Grace, lakini huyu ni mjasiriamali ambaye yeye amejitolea tu kwa ajili ya kuwasaidia wale watu wote wanaosumbuliwa na matatizo ya ngozi. Lakini pia hata kama hausumbuliwi na matatizo ya ngozi, unaweza ukafika hapa ukachukua tu bidhaa yako, aidha mafuta, sabuni ama lotion au shampoo, kwa kuitumia tu kwa ajili ya kuifanya ngozi yako iwe nyororo na yenye afya nzuri kabisa. Bidhaa zote zinapatikana hapa kwa bei nafuu. Kwa hiyo fanya ima upate kufika. Ukifika hapa utahudumiwa moja kwa moja. Asante sana kwa kuwa bado unaangalia kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu.
Mapenzi ya kweli huanzia kwako mwenyewe na baadaye kwa wengine. Onyesha mapenzi ya dhati kwa ngozi na nywele zako kwa kutumia vipodozi asilia na visivyo na kemikali. Grace Natural Products inakupatia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardner, sabuni ya kuogea Zoazoa Manjano, Organic Zoazoa Lotion, Herbal Shampoo and Conditioner, Baby Gardner. Zote hizi zimetengenezwa kwa vitu asili kama avocado, vitunguu swaumu, aloe vera na mazao ya nyuki. Hii inakuhakikishia ngozi nyororo na nywele zenye afya wakati wote. Grace Natural Products wanapatikana Ilala Boma, jengo la Mwalimu, ghorofa ya kwanza, au piga 0758 99 99 93.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kama nilivyokujuza hapo awali, tumepata fursa nzuri sana ya kutembea pande za Madafu ambapo tumekutana na jamani mtanashati wa nguvu 100% anatumia bidhaa za Grace. Sasa nataka nikupe fursa nzuri ya kwenda kumsikiliza kipi ambacho yeye anatumia kutoka Grace, lakini vipi kuhusiana na utanashati, vipi kuhusiana na mambo ya vipodozi sumu. Utapata kusikia yote hayo kupitia yeye. Endelea kutazama kipindi chako bora cha Grace na Asili Yangu. Ebana, mambo vipi?
Aisee, poa, inakuwaje?
Fresh. Kwa yule ambaye akujui, labda unaweza ukajitambulisha uko wapi, lakini pia ukamgea location unapatikana pande zipi?
Ya, kwa majina mimi naitwa Joakim Elias Mabaso. Anapatikana vipande vya Ukonga Madafu.
Konga Madafu.
Ukonga Madafu.
Hivi kwa yule mtu ambaye tu kwa haraka haraka labda ambaye afahamu nini maana ya neno asili, unaweza ukamwambiaje? Yani kwa sababu jinsi ulivyoniambia hapo awali kwamba na jinsi nilivyokudokeza kidogo kuhusiana na bidhaa za Grace, na ukaniambia pia wewe pia ni mtumiaji mzuri sana wa bidhaa za asili, tuambie asili maana yake nini?
Ya, kwa kulizungumzia neno asili, asili kama asili inamaanisha ni vile vitu ambavyo ni natural, havina viwatilishi vyovyote, havina mchanganyiko wa yani viambatwa sumu au kiambatwa chochote kile ambacho kinaweza kikaleta madhara. Ya, hilo ni neno asili. Ya, kwa kuchukulia kwa mifano, kwa mfano vitu kama vyakula, kwa mfano ulaji. Unajua kuna kwenye ulaji wetu wa kila siku kwa siku hizi kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaongezwa vya kutoka urban, tunamaanisha nje ya nchi, vitu ambavyo si asili yetu kama Watanzania. Yani kama sisi Watanzania the way tumelelewa toka makuzi yetu toka utotoni, tulikuwa tushazoeshwa kwamba unakula ugali wa dona, labda kisamvu chenye karanga nyingi, lakini siku hizi na kwa kuangalia tumeletewa vitu hadi nazi za pakti. Unakuta mtu anakula chakula anawekewa mayonnaise. Nadhani kitanzania mayonnaise sisi hatukuwa tunaijua kwa karne zilizopita.
Hivyo ni vikorombwezo ambavyo unajikuta kabisa unatoka kwenye reli yako unaingia kwenye njia ambazo sio za kwako kabisa, yani asili ambayo umeletewa.
Na kupitia hilo ni kwa vile ambavyo umeniambia kwamba asili maana yake, lakini pia umejaribu kutolea mifano ya hapa na pale. Kwa mara ya kwanza ulivyosikia kwamba bidhaa za Grace zinatengenezwa kwa asili kabisa, niambie kwanza shauku yako ilikuwepo ni nini kukikuta ambacho kiko ndani ya product za Grace?
Mimi kwa kifupi huwa napenda kuwa nature, napenda kuwa asili, na ndio maana hata kala yangu naiona ni black. Naipenda black, na ndio maana sikuhangaika kutafuta kala nyingine yoyote. Yeah, black is my color, na ndio maana hata kutupia kwangu mimi option nyingi huwa ni black. Sasa nimejaribu kutumia vipodozi vingi vingi kabla ya kujuana na hizi product, Grace product. Nimetumia product nyingi, lakini kiukweli mimi sikuwa naona kama zinanifanya niwe asili. Nilikuwa naona zinaniletea mabadiliko ambayo naweza nikasema mimi binafsi sikuwa nayafurahia. Kwa sababu unaweza ukatumia product ukijumlisha na joto la hapa Dar es Salaam na kuwa na rangi mbili, unaweza kukuta usoni ni mweupe mpaka naelekea mwekundu, lakini miguuni sasa inakuwa kunakuwa na utofauti kidogo. Yeah, sasa mimi hicho kitu hakikuwa kinanifurahisha kwa ujumla.
Na ulivyosikia kwamba Grace Product inatengeneza bidhaa za asili, uliipokeleaje swala hilo?
Kiukweli nililipokelea kama swala ambalo linaweza likawa option yangu nzuri kabisa ya kuniweka kiasilia. Nika moja kwa moja nikatafuta Grace product upatikanaji wake uko vipi.
Kwa hiyo mwanzoni ulipata kuzijuaje hizi bidhaa za Grace?
Kwa kuzijua kwa mara ya kwanza ni mimi huwa naangalia sana vipindi mbalimbali. Kwa mara ya kwanza nimeona kipindi kilirushwa kikawa kinazihusu Grace product, bidhaa za Grace. Yeah, nilivutiwa na the way wamezielezea, nikaona sio mbaya kuzijaribu kwa sababu nishatumia mabidhaa mengi tofauti tofauti.
Hivi kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi unaweza ukamwambia kwamba bidhaa gani ambazo wewe za Grace unazitumia kwa muda huu?
Bidhaa ninazozitumia kwa muda huu za Grace, mimi nadili sana na bidhaa tatu. Yeah, natumia shampoo kwa ajili ya nywele zangu. Yeah, natumia mafuta Grace avocado. Yeah, natumia yale mafuta kwa ajili ya ngozi yangu ili kuni keep black as nilivyo. Yeah, kwa sababu ya uasilia. Vile vile natumia Zoa Zoa soap. Yeah, kwa ajili ya kuogea. Yeah.
Na wakati mwanzoni unatumia, kwa mfano nywele zako nikiziangalia of course ziko vizuri, yani black huko kwenye black ule ule, lakini naona pia zinazidi kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Unaweza ukaniambia mapokeo ya nywele zako ilivyoipokea ile kwa mara ya kwanza shampoo ya Grace ilikuwaje, alafu na awali pia nywele zako zilikuwaje wakati unatumia shampoo za kampuni nyingine?
Cha kwanza naomba niseme kitu kimoja. Ya, kwa swala la shampoo naomba nishukuru sana Grace, kampuni ya Grace, kwa sababu mimi huwa napenda kuwa na nywele ndefu. Yani kuwa na nywele ndefu huwaga inanifanya najisikia, yani muonekano wangu huo inabeba sana muonekano wangu kuwa na nywele ndefu. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa nilipokuwa nikitumia shampoo za makampuni mengine, cha kwanza nywele zangu hazikuwa zinakuwa yani kwa ile hali ambayo nilikuwa na desire. Zilikuwa zinaweza zikakua, lakini rangi yake ni sio ile nyeusi ile ambayo napenda niwe nayo. Inakuwa ni nyeusi lakini ni nyekundu. Zinakuwa brownish, yani kama mtu mwenye utapiamlo, unajua eh? Sasa mimi kile kitu hakikuwa kinanifurahisha. Alafu kingine nilikuwa nikizichana nywele, unajua umaridadi kwenye nywele kunategemea, unaweza uka na dread, unaweza unapenda kuchana. Sasa mimi mara nyingi huwa napenda kuchana, unaona. Sasa nikiwa nikizichana kipindi natumia shampoo na mafuta ya kampuni zingine, nikichana nywele zangu zilikuwa zinakatika. Ya, kile kitu sikuwa nakifurahia kabisa, lakini nashukuru kwa ajili ya shampoo ya Grace Product kama unavyoziona. Ya, zinang'aa kweli kweli, zimekuwa nyeusi ndefu, zinakuwa mpaka sometime naamua mimi mwenyewe kuzipunguza ili kuweka Ile level ambayo naipenda mimi mwenyewe.
Kuna muda kama zinakuwa zinakushinda.
Yeah, kuna muda mpaka nashindwa, yani zinakuwa ndefu zaidi. Yeah.
Kwa yule labda mwanaume ambaye mara nyingi alikuwa anategemea shampoo labda anatumia mtoto wa kike. Hebu kwanza nataka nipate mtazamo wako. Wewe mwanzoni wakati unasikia shampoo, shampoo ya kuosha nywele, shampoo ya kuosha nywele, mawazo yako yakuja kama watu wengine ambao wanafikiria kwamba shampoo iko kwa ajili ya mtoto wa kike tu, lakini mtoto wa kiume yeye anaitupa tu huko pembeni.
Yeah, kwa sisi ambao tumekulia mjini, yeah, vitu vingi yani kuhusu mambo kama ya shampoo, kusema kuwa hizi ni kwa ajili ya watoto wa kike, hiyo dhana huwaga hatuna mara nyingi.
Kwa hiyo wewe haukuwa na shaka yoyote.
Sikuwa na shaka yoyote kuhusu shampoo kwa sababu mimi mwenyewe napenda kufuga nywele na sidhani kama kufuga nywele ni swala la watoto wa kike peke yao. Ya, umaridadi upo kwa kila mmoja wetu. Ya, mwanaume mwanamke wote wana uwezo wa kufuga nywele na bado zikawapa appearance nzuri.
Kwa hiyo unamwambiaje yule mwanaume ambaye bado ameshikilia msimamo wake ule kwamba shampoo ni kwa ajili ya mtoto wa kike tu?
Bwana, kwanza nikwambie shampoo si kwa ajili ya watoto wa kike peke yao. Shampoo ni kwa ajili ya yeyote anayependa kuwa na muonekano mzuri wa nywele zake. Ya, kuhusu kusema kwamba shampoo ni kwa ajili ya watoto wa kike peke yake, hiyo dhana iondoe kwanza. Kama unahitaji umaridadi, jaribu kutumia shampoo, hususan hii Grace Herbal Shampoo kwa umaridadi wa nywele zako kama unavyoziona za kwangu. Maybe umezitamani nywele zangu na unapenda ziwe kama hivi.
Lazima atafute shampoo.
Ya, tafuta shampoo ya Grace kwa kuoshea nywele zako. Unajua nywele na zenyewe huwa zinahitaji usafi. Ya, huwezi ukafikia goals zako za kuwa na nywele ambazo ulikuwa unazidesire bila kutumia shampoo kuzisafishia. Yeah.
By the way, umeniambia kwamba kuna muda mwingine huwa unaishi Arusha. Upatikanaji wa bidhaa hizi za Grace kwa pande za Arusha uko vipi?
Yeah, hizi Grace products kiuhalisia zinapatikana kila mikoa. Sijatembea mikoa mingi sana, lakini upatikanaji wa hizi Grace products kwa mkoa wa Arusha ni swala simple sana. Unazipata kila mahali. Yeah, unazipata tena kwa urahisi zaidi na kwa bei nafuu zaidi.
Yeah, ambayo Mtanzania yote yule anaweza.
Yeah. Mtanzania yeyote anaweza kazimudu. Yeah, sio lazima uwe unatembelea sijui Range Rover au sijui nini kuzitumia bidhaa za Grace Products. Kwa Mtanzania yeyote ana uwezo wa kuzimudu. Yeah.
Okay, sasa kwa wale ambao wamekuwepo mara nyingi wakijichubua, tunazungumzia wote of course siku hizi kwa hasa mjini, kwa mfano jiji la Dar es Salaam unakuta mwanaume anajichubua, lakini ukikuta pia na mwanamke anajichubua. Hivi kwa watu kama hao, wewe ukikutana naye direct hivi, umekutana naye au umemwona au hata kama unaishi naye nyumbani, unaweza ukamwambia nini kuhusiana na vitu vya asili?
Cha kwanza kuhusu kupoteza nature yako nikwambie kitu kimoja. Wewe kujichubua au kuondoa uhalisia wako au kufanyi wewe kuonekana ni bora zaidi. Unaona? Unaweza ukabaki na uhalisia wako na bado mtu akapenda ule uasilia ulionao. Unajua si kwamba kila mmoja anapenda mtu mweupe. Unaweza ukajipotezea bahati zako nyingi kwa kutaka kuwa mweupe, kumbe kuna wengi wanaohitaji watu weusi.
Kwa sababu ya kutaka weupe, kuna wengi wanataka weusi.
Na ndio maana Mungu alipotuumba alituumba watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo unapojichubua nadhani kwamba unamkosoa Mungu kwamba Mungu Bwana, hukutakiwa kuniumba mweusi, ulitakiwa kuniumba mweupe. Sasa hizo unazojiongezea wewe zitakuja kukuletea madhara baadaye. Ya, mimi ninapomuona mtu aliyejichubua kwanza huwa nasikitika. Hicho cha kwanza, kwa sababu nadhani anakosa vitu vingi vizuri kwenye kuwa kwenye rangi yake asilia. Unaona, kwa sababu mtu unakuta anapoteza ule uasilia wake kiasi kwamba mishipa ya damu unaiona yani kabisa kwenye ngozi. Sasa ile kwanza kiafya sio nzuri. Unajua duniani kwenye mihangaiko yetu tunapitia vitu vingi vingi sana. Sasa kwa ngozi kama hiyo, assume that umeenda, siombei upate ajali, assume kwamba umeenda labda umejigonga mahali ukachanika ule uso, alafu ukatakiwa kwenda kushonwa. Hivi ngozi kama ile inashoneka vipi? Kwa hiyo unajikuta unawapa kazi ngumu sana madaktari kukufanyia wewe, kukurudisha kwenye hali uliyotakiwa kuwa, kwa kuwa umeshapoteza asili yako kwa kutumia mavitu ambayo hata yani hukutakiwa kuyatumia wakati huo.
Kwa hiyo ukibaki na uhalisia wako nadhani inapendeza zaidi. Kama mimi, sidhani kama mtu ananiona mimi kama na rangi mbili au labda mimi nina appearance mbaya kwa ajili ya hii color yangu. Yeah, niko fresh kabisa yani. Mimi mwenyewe najiamini, nakuwa comfortable nikiwa na rangi yangu asilia na nikitumia bidhaa zangu asilia, nikijivunia kuwa Mtanzania.
Awali ulikuwepo una tatizo lolote ambalo la kiafya linasumbua ngozi ambayo ikakusababisha labda utumie hizi bidhaa za Grace?
Ya, kwa kweli kuna bidhaa nyingi zinazotangazwa nilikuwa nikizitumia, zinaniambia labda ukitumia bidhaa hii unakuwa na ngozi soft, unang'aa nyororo nini, lakini sikuwahi kuona kama nimekuwa soft kwa kutumia hizo bidhaa. Sikuwahi kuona kwa kweli.
Ulikuwa vile vile au uliona kama unaharibika zaidi?
Yani sometimes nikawa naona kabisa kama mbona sasa hapa, mbona kama nazidi kuwa nakakamaa, yani nikawa naona kama badala ya kupiga step ahead napiga step backward, yani nikawa naona kama narudi nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hiyo alafu unakuta unatumia tena bidhaa nyingine ina change asili yako, yani labda ulikuwa mweusi, wewe unapenda kuwa nature mweusi, inakufanya unakuwa mweupe, unajua eh? Sasa hizo kiukweli mimi nilikuwa naona kama ni madhara kwangu mimi, unajua eh? Ya, kwa matatizo ya ngozi sikuwa nayo, lakini nilikuwa napenda niwe mtu fulani soft, lakini ile kwenye kala ile ile, lakini softness kwenye kala ile sikuwa naipata. Nikawa naona nazidi maybe nakuwa mgumu, afu ngozi yangu kama inabadilika rangi, yani inakuwa orange sio orange, inasinyaa, yani kama inapunguza. Unajua ngozi yenye afya na yenyewe inakuaga na layer fulani eh. Sasa nikawa naona kama ile layer inatoweka. Nadhani kwa ajili ya hizi chemicals nyingi ambazo zinakuwa zinawekwa kwenye hizi bidhaa tulizokuwa tunazitumia, unajua eh. Alafu kwanza, alafu mbaya zaidi unakuta bidhaa lenyewe kwanza linakuharibu, alafu bei iko juu mno, yani kiasi kwamba ukilikosa hilo unakuwa mweusi ti kuliko hata ulivyokuwa mwanzo, mpaka uje upate hela, yani kwamba unaanza tena upya. Mimi naipenda asili yangu, naipenda Tanzania, nitazidi kutumia vitu vya asili ya Tanzania kwa manufaa ya afya yangu, na ningependa kumwambia Mtanzania mwenzangu pia, penda asili yako, tumia vitu vya asili yako kwa manufaa ya nchi yako mwenyewe. Jivunie kuwa Mtanzania, jivunie product za Watanzania.
Umetoka kumtazama Joakim Elias Mabaso, amekwambia penda vitu vya asili lakini penda Tanzania yako. Ulikuwa unatazama kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Freedom Dickson Leoko kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili. Na kukumbusha tu bidhaa hizi za Grace Products zinapatikana Tanzania nzima kwa bei nafuu, lakini kiofisi wanapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu, ghorofa ya kwanza, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili usiku wanakuwa wako wazi. Unaweza ukanunua bidhaa, lakini pia bila kusahau maoni na ushauri unaweza ukapata. Asante sana kwa kuwa nasi. Nyuma ya kamera alikuwepo jamaa anaitwa Isaac Apolinari. Tukutane tena wiki ijayo muda na saa kama hii.